Haya mtazamaji, hayo yakijiri, viongozi wa bunge la muungano wa vyama vya wafanyakazi na wale wa muungano wa madaktari nchini KMPDU wametaka serikali kurejesha kwa wafanyakazi fedha zote zilizotozwa kwa ajili ya mradi wa nyumba ambao umepigwa breki na mahakama ya rufaa.
Huku muungano wa waajiri Kenya FKE ukitaka ama ukitoa agizo kwa wanachama wake kusitisha mara moja kuwakata waajiriwa wao ada hiyo.
Na wakati huo huo, Wakenya wa matabaka mbalimbali wametoa maoni yao kuhusu uamuzi wa mahakama kusitisha ukusanyaji wa ushuru wa makazi.
Hebu tuwasikilize.
We demand all house levy deductions to be refunded with interest immediately. We demand the courts to be respected by the employers just like the employees do. Any employer, person or entities who deduct this illegal tax from the worker's salary will bear individual responsibility. And the unions shall also use its only weapon that employers understand, withdrawals of services and also acting on contempt individually to the employers.
Today is a wonderful day. Housing levy gone. Gone. And we are not going to allow you to continue deducting.
Na tunaongozwa na koti ikisema hiyo kitu is unconstitutional, is unconstitutional na haifai kuendelea.
Ikiwa mahakama imeona kwamba hiyo levy ingekuwa mzuri, ni vizuri watii mahakama.
Hii project ilikuwa ishaanza. Koti ilikuwa wapi wakati hiyo project yote ilikuwa inaanza? Koti ilikuwa wapi wakati hiyo mambo yote ilikuwa inakuwa launched?